Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa, Shaka Hamdu Shaka, ameelezea kushangazwa na ukimya wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi katika kuelezea mafanikio ya serikali na kusema wengi wao wapo kimya na kwamba kufanya hivyo ni kutomtendea haki Rais Samia. Shaka amesema hayo mjini Babati katika mkutano wa ndani wa kujitambulisha mbele ya wanachama wa CCM kama mlezi mpya wa chama hicho kwa mkoa wa Manyara, akichukua nafasi ya Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda.
Ilani ya uchaguzi ya CCM ndani ya kipindi cha miaka mitano 2025, hawa wabunge wote mnaowaona hapa, kila mmoja amekuwa mpigania maendeleo katika eneo lake. Wabunge hawa wote mnaowaona, kila mmoja kama ni kutengeneza uhasama, kama ni kutengeneza ugomvi na serikali, ni kwa ajili ya wana Simanjiro, ni kwa ajili ya wana Mbulu, ni kwa ajili ya wana Kiteto, ni kwa ajili ya wote hawa. Hakuna ambaye amebeba maslahi yake binafsi, kwa sababu wote Samia, wabunge, madiwani, wote wanafanya kazi moja. Tunayo kazi wana CCM kuunga mkono juhudi hizi ambazo viongozi wetu wanazifanya. Kwa bahati mbaya sana, serikali ya Chama cha Mapinduzi inatoa fedha nyingi sana za maendeleo kwenye ujenzi wa vituo vya afya, kwenye elimu, utunzaji wa mazingira na maeneo yote mtambuka, inatoa fedha nyingi sana, lakini bado kumekuwa na ukimya wa kuzungumza mafanikio yanayotokana na juhudi hizi zinazofanywa na serikali ya CCM. Mimi niwaombe wote mlioko hapa, mko viongozi, niwaombe wote mlioko hapa, kila mmoja ana dhamana ya kuisemea serikali, lakini kila mmoja ana dhamana ya kukisemea Chama cha Mapinduzi. Wabunge kwa upande wao wana dhamana hiyo, viongozi wa chama mna dhamana hiyo, kamati ya siasa za mikoa na wilaya mna dhamana hiyo. Kila mmoja tuisemee kazi kubwa na nzuri inayofanywa, ili sasa kujibu hizo propaganda mfu ambazo wenzetu wanafikiria kwamba zinaweza zikaturudisha nyuma siku moja. Na kwenye hili nitoe wito kabisa kabisa kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa nchini. Niwapongeze sana mkoa wa Manyara. Nimemwona mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya wanafanya kazi nzuri sana ya kuisemea serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa nafuatilia namna ambavyo wanatangaza ama wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuifungua nchi kiuchumi. Mnafanya kazi nzuri sana, lakini bado kupitia mkusanyiko huu nitoe rai kwa wakuu wa wilaya nchini, wakuu wa mikoa nchini na wakurugenzi na wote waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais, bado wana kazi wa kuyasemea mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kumekuwa na ukimya kabisa kabisa, kumekuwa na ukimya. Utafikiria watu wamepigwa ubaridi ama wamepigwa sindano ya ganzi. Hamumtendei haki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kokote pale walipo, ujumbe huu uwafikie. Hawamtendei haki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya ni kubwa, lazima tumuunge mkono. Njia pekee ya kumuunga mkono, kwanza kusimamia, pili kueleza hayo mafanikio kwa Watanzania. Nimefanya utafiti na nalizungumza hili sababu nina sababu. Nimefanya utafiti miaka miwili nyuma ama miaka miwili na nusu nyuma, ukikaa kwenye runinga, kwenye televisheni kwa siku moja, wakuu wa wilaya watano wanne wote kwenye taarifa habari wanazungumzia mafanikio ya serikali, kila mmoja anazungumzia mafanikio ya serikali. Lakini wiki moja nyuma nimefanya utafiti kwa siku tatu, sijamuona hata mmoja kutoka kuzungumzia mafanikio ya serikali ambayo wao ndio imewaamini na kuwapa dhamana ya kusimamia maendeleo, kuwatumikia wananchi, lakini wakati huo huo kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika maeneo yao. Hawamtendei haki Mheshimiwa Rais. Kazi anayoifanya ni kubwa, fedha anazozipeleka ni nyingi za maendeleo katika maeneo yao.
Chama cha Mapinduzi kinafuatilia kwa karibu sana utendaji wa viongozi waliopewa dhamana kwenye serikali.